Ukitazama EPA, njoo kwenye escrow, tazama ufisadi kula makaa ya mawe Kiwira, kina Dr. Slaa ambao walikuwa Chadema na wengine waliitwa Matumbili kina Kafulila. Mgao wa escrow ulimwona namna gani Tundu Antipas Lissu alipambana kwelikweli bungeni. Hakuwa mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi, alikuwa ni mbunge anayetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Uimara wa Chama cha Mapinduzi ni kwa kuwepo chama cha upinzani imara. Hauwezi kujiita kwamba wewe ni imara wakati ndani ya nchi yako kuna vyama mdebwedo. Una chama ambacho hakiwezi kuitisha hata watu 1000 kwa wakati mmoja, watu 1000 wakahudhuria kwa pamoja, alafu unajiita kwamba wewe ni chama dume. Haiwezekani. Tunataka CCM iliyojikita mizizi yenye uimara, ambapo tunapoona wapinzani walioimarika tunasema tunatumia nguvu na mabomu yetu tuliyoyaseti. Sasa wanatengeneza mabomu kibao na kupigana na kitu ambacho ni hewa. Wewe unatengeneza bomu kubwa la nyuklia afu unaenda kumpiga mende. Mende ambaye unaweza kumkanyaga hata kwa kisigino. Kwa hiyo kinachotokea Chadema, kama wewe ni kada wa CCM unayejitambua, huwezi kufurahia Chadema kufa. Halafu na hii inasababisha nini? Madhara ya Chadema yameonekana. Leo kuna viongozi wamechaguliwa sio matakwa ya wananchi, kwa sababu kuna watu walikuwa wanatafuta njia mbadala, kwamba kuna mtu kapita kwenye kura za maoni za Chama cha Mapinduzi kwa wizi, kwa kutumia rushwa, kwa kutumia ufisadi amekuwa. Na tumeshuhudia hivi karibuni taasisi ya kupambana na rushwa imewakamata wabunge wawili kwa tuhuma za kuhusika na rushwa za kutaka kumweka mwenyekiti wa halmashauri madarakani kule Geita bila shaka. Sasa ndio haya ambayo mimi niliwahi kusema kwamba mfumo wa kura za maoni bado hauwezi kamwe kuwa ni jawabu la wananchi wa Tanzania wanaokitumainia Chama cha Mapinduzi kuwa ndio njia yao ya mafanikio, njia yao ya kufikia maendeleo. Kwa sababu sasa hivi mtu anaona Chadema imekufa au Chadema ina mitihani, makesi mahakamani kila siku, si kitu gani? Kwa hiyo anajua kabisa kwamba mimi nikiwa na hela zangu nikinunua uongozi napita na ndo nimepita. Kwa sababu ana uhakika kabisa kikija chama cha Chauma kina uwezo gani wa kupambana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama itakuja kutokea Chadema imekufa, kama wewe ni kada wa CCM, lazima ukiombee chama kiwe mfano wa Chadema, kiwe hai. Kwa sababu angalia matokeo yote ya ufisadi yameibuliwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Ukitazama EPA, njoo kwenye escrow, tazama ufisadi kula makaa ya mawe Kiwira, kina Dr. Slaa ambao walikuwa Chadema na wengine waliitwa Matumbili kina Kafulila. Mgao wa escrow ulimwona namna gani Tundu Antipas Lissu alipambana kwelikweli bungeni. Hakuwa mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi, alikuwa ni mbunge anayetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo uimara wa Chama cha Mapinduzi unahitaji chama imara cha upinzani, na tunapokuwa na chama imara cha upinzani ndio dira na malengo ya kutaka kuwasaidia Watanzania kinakwenda kutimia. Kila mtu anafurahi tu anapoiona Chadema vile inapata matatizo, mara sijui kumetokea hivi. Yaani mtu anajiona kada kuisindikiza Chadema kwamba iendelee kupata matatizo ife. Wewe ni muoga. Wewe sio kada wa mapambano. Kada wa mapambano ukihitaji chama cha upinzani imara. Hata zile mbinu leo angalia mtu unakuwa, angalia makatibu wa mikoa, waangalie makatibu wa wilaya, wana kazi gani? Wana kazi gani? Tena wakati mwingine kwa kubweteka, kwa sababu kama upinzani ungekuwepo ungeona huko viongozi wangekuwa hawalali, kwa sababu wanajua bungeni kuna mbunge tu wa upinzani ataibua kashfa, mbunge wa upinzani ataibua ufisadi, mbunge wa upinzani ataibua masuala ya rushwa. Na wakati mwingine hata wa ndani ya Chama cha Mapinduzi wanaibua. Tumemwona Deo Filikunjombe. Deo Filikunjombe alikuwa ni mbunge anatokana na Chama cha Mapinduzi. Alifanya nini? Alifanya makubwa.
Wakataka kumuona kama Chadema fulani, lakini alikuwa ni kada wa CCM aliye imara. Sasa uhai wa Chama cha Mapinduzi unahitaji uimara wa upinzani, wa chama cha upinzani, mfano wa Chadema. Kwa mimi kama kada wa CCM siwezi kuombea Chadema ife. Kama mtu kweli anajiona kada kwa kuwa kupata vyama vyepesi vyepesi ndio kada wa CCM, hawezi kuwa kada wewe. Watu wana, nani, naomba ni jambo hili nimnong'oneze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu. Kuna watu wanajifanya kwamba wao eti wanaichukia sana Chadema, ni waongo. Kuna watu wanaichukia Chadema kwa sababu wameficha mavitu yao, wameficha makorokocho yao. Wanajua kwamba leo rais akifanya wema wake kama ule alipokwenda kwenye baraza la wanawake BAWACHA, alikuwa anataka kutengeneza fairness ya demokrasia. Leo kuna mtu anatia tu pepo. Hey, yani ionekane tu Chadema inaandamwa, Chadema inaonewa, kwa sababu ni chama giant cha upande wa upinzani. Kwa nini? Kama kikiachiliwa hichi kikawa huru, kuna mambo yataibuka hapa. Swala sio kuchukua nchi. Chadema bado haijaweza kufikia kusema kwamba sasa ina uwezo wa haraka tu ikachukua hatamu ya urais wa nchi yetu. CCM imekita mizizi minene, hiyo inajulikana. Lakini pakiwa na uhuru wa demokrasia kwamba chama kimeachiwa kiko huru, pale tunatengeneza kitu. Leo kwa kuwepo Chadema tumepata mawaziri ambao ni wapambanaji. Waziri wa vijana ametokana na Chadema, David Silinde ametokana na Chadema, Waitara ametokana na Chadema, Esther Bulaya ametokana na Chadema na wengine wengi. Matiko ametokana na Chadema, na yule mbunge wa Siha yule ametokana na Chadema na amekuwa naibu waziri wa afya. Kwa tuna viongozi wengi wamefika hatamu. Kuna mtu leo kakaa CCM, kakaa ndani ya Chama cha Mapinduzi, anamaliza mwaka wa 20, hajawahi kuwa hata mkuu wa wilaya, na ana sifa zote. Kwa nini? Kwa sababu tunaona kumbe watu wanapokwenda kwenye mawazo mbadala, wanapokwenda kwenye chama kingine cha upinzani chenye nguvu, wanakifanya Chama cha Mapinduzi kione, ah, kumbe huyu bwana alikuwa anafaa sehemu fulani, tulikuwa tumuoni tu.
Kurejesha. Lakini napata faraja pia kwa kauli ya chama kwamba pamoja na yote pia inahimiza kurejesha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na wakati mwingine hatua tunapochukua kweli tunaomba chama kitusapoti, sababu ndugu zangu, tukienda kwa mwendo huu, kwanza kubadilisha matumizi ya fedha kama walivyoomba na kugawana ni ishara tosha kwamba hawajawa organized, lakini hawana malengo na fedha za serikali. Kwa hiyo na sisi kama halmashauri hili hatutaliendelea kufumbia macho ili kuhakikisha kwamba tunaenda kuwapa hata wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli pamoja na maelekezo mengine ya chama, lakini na sisi halmashauri tutaweka mkazo katika hili na taarifa mtakuwa mnazipata, lakini tutahakikisha kwamba kila Mtanzania kulingana na maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali kwamba hii pesa ikafikie makundi hayo. Na tuseme kabisa wote tunaosimamia katika ngazi zote, na mnatulazimisha sasa kwamba fedha isiingie kwenye akaunti mpaka tuchukue kile ambacho tumekusudia kwenye mradi, kwa sababu tunafika kutoaminiana sasa. Mnapata hela, mnabadilisha matumizi, kitu ambacho kimsingi sio na sio mwelekeo.
Mwenyekiti, awali ya yote nikupongeze sana wewe na kamati yako ya siasa kwamba mwaka huu mliamua kwenda kwenye vile vikundi ambavyo vina changamoto ya kufanya marejesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inaweka wazi kwamba yale maneno ambayo waga tunasema kwamba nyie chama kuna watu mnawakingia kifua. Lakini kwenye hili baada ya kusema kwamba unataka kwenda kwenye yale makundi ambayo tayari yamekopeshwa na yana ukakasi wa kurejesha mikopo, nikaona chama pia kiko upande wa serikali kinataka hela zirudi ili waweze kukopeshwa wananchi wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye kikundi hiki kama ambavyo wenzangu wote wamesema, kikundi hiki kimejaa watu wengi ambao ni makada na wengine wana mahusiano mengine na viongozi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunatamani kusikia kauli ya chama Kwenye hili ili iondoe kabisa taswira, maanake kutoa wewe kauli, Mheshimiwa Mwenyekiti, itakwenda kutembea kila sehemu kwamba nyinyi hamkingii kifua haya makundi ambayo tumewezesha vijana ambao pia ni makada kama sisi tulivyo, wasirejeshe hela hizi. Lengo la mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan ni ili hizi hela zitolewe zisaidie makundi ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kuwakwamua kiuchumi. Sasa ikitokea watu wengine hawarejeshi fedha hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanakwamisha ile azma nzima ya kiongozi wetu kwamba kuwasaidia makundi mbalimbali waweze kurejesha hela na ziweze kusaidia watu wengine.
Ngazi, lakini tulikuwa tunaambia wachukulie hatua. Chama cha Mapinduzi akifugi majambazi, Chama cha Mapinduzi akifugi wezi, Chama cha Mapinduzi kinaiagiza serikali ifanye, na wala hatutakuingilia serikali kama mnafanya jambo zuri. Rudisheni hela ziende kwa watu wengine. CCM oyee! Kwa sababu rudisheni hela ziende kwa watu wengine, maana yake ni kwamba mkirudisha milioni 22, katika milioni 22 mmerudisha milioni 2 laki saba na tisini, milioni 2 laki tisa na sabini na tano. Shemu hapo ngodi. Unaona? At least kama mngekuwa mna nia ya kurudisha, kwa sababu hata benki mheshimiwa, ukikopa kama unaingiza kila siku hela unakuona, wanakuonea huruma. Lakini kama uingizi hela kabisa, unajua ulikuwa na nia ya kutapeli. Na naanza kusema sitakuwa mchoyo wa kusema kwamba nyinyi mlikuwa hamna nia ya kukopa kujiendeleza, mlikuwa na nia ya kutapeli hela za serikali. Na kama ni hivyo, ichukue hatua.